Kaunti ya Kilifi wakiongozwa na Fatuma Ramadhan wamepinga vikali uamuzi wa serikali kupiga marufuku mpango wa lishe shuleni unaodhaminiwa na wahisani wa kihudumu ama wa Kihindu katika eneo la Ganze. Marufuku haya yalitangazwa baada ya video kusambaa mitandaoni ikionyesha wanafunzi wakisali na kupiga dua za Kihindu kabla ya kupokea chamcha. Hata hivyo, Fatuma amesema kuwa wahisani hao wamekuwa wakisaidia jamii tangu mwaka 2019 na mpango huo ulikuwa ukiwanufaisha wanafunzi takriban 7500 katika shule 17 ambao sasa wako katika hatari ya kuacha masomo. Mamlaka zilieleza kuwa mpango huo una dalili za kidini na unaweza kuwapotosha wanafunzi, lakini Fatuma amedai kuwa hatua hiyo ina misingi ya kisiasa na akatoa wito kwa serikali kutoa mbadala wa lishe kwa wanafunzi walioathirika.
Shule zote 17 zimesitishwa, wameambiwa hiyo chakula isiendelee kupikwa. Kwa hivyo nimepigiwa simu na wazazi na walimu nikiambiwa, "Sasa madam, tunafanyaje kuhusu hii chakula?" Kwa sababu hao waliniona sura yangu tulivyokuwa tumepeleka kile chakula mwisho wa mwezi wa 8. Kwa hivyo mimi nikawaambia kitu ambacho tutafanya sasa tutangoja directive ya kutoka kwenye serikali. Lakini tena kukatoka barua nyingine ya kusema donors wamesitishwa immediately. Hichi ni kitu ambacho kama jamii tunaweza tukakaa sote tukakiongea, tukapata the right directive ili watoto waendelee kukula kile chakula. Kwa sababu kile chakula kinawasaidia sana. Kusema ule ukweli, kwa yule mtu ambaye ametembea mitaa ile ya Ganze ama Ganze sub county anaijua vizuri. Kweli tuna janga la njaa. Kwa hivyo tuningependelea tukae tena zile bodi zote ambazo zinahusika, tufikirie tutafanyaje, kwa sababu donors wakipull out inamaanisha tutarudi tena pale pale square one, mimba za mapema, utorokaji wa shuleni, Kwa sababu hicho ndio kitu ambacho ilikuwa kinasaidia, kwa sababu hii feeding program ikiwa mashuleni ilikuwa inasaidia watoto waje shule.
Tusalie katika masuala.